Pale inapowezekana, ninawakaribisha tukamalize hii ingwe iliyobaki na Mungu atatubariki. Asanteni sana.
Asante msemaji wa familia. Wapendwa viongozi wa serikali, viongozi wa chama, sanaa, BASATA, mashirikisho na wale wote ambao tupo kwa ajili ya mpendwa wetu ambao mwili wake umelala ndani ya sanduku ama jeneza. Sasa muda ambao unajiri mbele yetu ni kutoa salamu za mwisho kwake ama heshima za mwisho, nikimaanisha kuaga. Tunaaga, hatutaonana naye kwenye macho ya nyama, lakini wengine tutaonana naye kwenye macho ya rohoni. Na wakati tunaanza ama utaratibu hapa, ninaomba ama nitaomba wale ndugu zetu wa Sunda. Sisi wakati tunapanga hapa Sunda, wale wazee wa voko Sunda Dilu, njooni hapa, tapiga voko zenu mbili tatu, tukirudi tena hewani manake tutakuwa tunamaliza kuwapa utaratibu. Lakini pia ndugu zetu wa chama cha wabunifu wa mavazi wana shada nzuri imeandikwa Mlezi Mama Asia Darus, unaweza kulileta hapa ukaja kuliweka kwenye engo ambayo na wewe utakuwa umetoa salamu zako pia. Narejea tena, watu wengi ilikuwa wameingia kwenye ratiba ambayo tumekutana nayo hapa uwanjani, hawakuwepo kwenye ile ratiba ya BASATA. Sasa wangeweza kuongea, lakini sasa muda si rafiki kutokana na taratibu na viongozi wetu wana majukumu mengi. Kwa hiyo tumewataja tu kuwapa heshima ya dada yetu mwandaji wa Miss Tanzania, naye anakuja kuweka ile shada lake ambalo alikuwepo. Minzi, naomba pia ikiwezekana ile picha yako ilete kabisa, maana tukianza hapa hautapata nafasi tena. Minzi, lete ile picha ukabidhi picha yako Minzi kama upo. Chama cha ndugu zetu walemavu wa kusikia, nao tunaheshimu uwepo wenu. Halikadhalika asanteni vyombo vyote vya habari, mitandao ya kijamii ambao mko hewani sasa. Minzi kama upo, tunawapa wazee wa voko. Wakati huo ile kamati ya itifaki, ndugu zetu wa BASATA, yes, ndugu zetu wa BASATA kuhusu kuandaa hapa, tunaomba mpo safi. Basi wakishaandaa hapa, tutarudi kwa mchungaji mtumishi wa Mungu, atatuongozea sala ya mwisho na baraka kwa wale wanaosafiri, alafu tutakuwa tunahitimisha kwa taratibu nyingine. MC Mwambeleko, nashukuru sana, naomba tuwape wazee wa voko.
Asante. Sawa, wakati wanaendelea wazee wa voko, ndugu zetu ambao tunautayarisha mwili, basi tuendelee na sisi kuweka kwenye utaratibu ambao utakuwa sambamba baada ya hapo kuweza kupita na kuweza kuaga. Karibuni.
Treni ya mbinguni itaondoka muda gani? Treni ya mbinguni itaondoka muda gani? Treni ya mbinguni itaondoka muda gani? Hiyo treni ya mbinguni itaondoka muda gani? Maana watu wameacha, maana watu maagizo yako, maana watu wameacha, maana watu maagizo yako, maana watu wameacha, maana watu maagizo yako. Tunasafiri bila ya kujua habari za kurudi kwako, ewe Mwokozi. Twayatazama ya ulimwengu, Twakungojea wewe, tunasafiri, tunasafiri oh, bila ya kujua habari za kurudi kwako, ewe Mwokozi. Twayatazama ya ulimwengu hayatufurahishi, twakungojea wewe. Why, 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 why? Kuchum, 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 kuchum. Safari ya kwenda mbinguni imefananisha na gari moshi, wapigao debeni waimbaji, wakagua tiketi wachungaji, wabakie duniani wa shetani, wai tiketi treni safiri wai tiketi treni safiri, safari ya kwenda mbinguni imefananishwa na gari moshi, wapigao debeni waimbaji, wakagua tiketi wachungaji, wabakio duniani wa shetani, wai tiketi treni safiri wai tiketi treni osafiri, osafiri na Bwana we mmoja wao, osafiri ona Bwana twende juu mbinguni, osafiri ona Bwana we mmoja wao, safiri ona Bwana twende juu mbinguni.
Asante sana. Basi tunashukuru.
Mwambeleko, mimi na mashaka kikitokea kikundi kingine cha kwaya chochote kikaenda kuomba msaada kwa mheshimiwa waziri ama naibu, hata kwa mkuu wa mkoa, hata kwa Polepole pale mbunge, sidhani kama wanaweza kupewa.
Naam.
Mfano wanaenda kuomba msaada wa vifaa vya mziki, unategemea watapewa?
Wanapewa.
Mfano mzuri ndio hao, humu kuna gita, kuna treni, kuna nini nini. Hebu tuwapigie makofi mengi sana.
Hawa vijana ni hatari sana.
Watakachosema wale waheshimiwa, hebu kueni kama Sunda basi tu. Very simple.
Sasa nashukuru sana. Basi tunaendelea kwa mujibu wa ratiba.
Karibu sana.
Naomba nimkaribishe Mchungaji Jonas Singo kwa ajili ya kutuhitimishia zoezi hili, na baada ya hapo tutafanya utaratibu wa kuja kuaga, tukianza na meza kuu na watu wengine tutaendelea kwa utaratibu ambao tutakuwa tumekwisha upanga vizuri kabisa. Mchungaji Jonas, karibu sana.
Anakuja hapa hapa karibu. Wakati anakuja mheshimiwa, wakati mtumishi wa Mungu, kwa dakika moja, wakati anajiandaa, Minzi ana picha maalum kwa ajili ya familia. Naomba inyanyue picha, onyesha meza kuu, alafu ukawakabidhi wanafamilia pale. Picha ya kuchora kwa mikono yake mwenyewe. Yes, uonyeshe meza kuu, viongozi wetu ya safi. Onyesha taa wanahabari pale na watu. Alafu onyesha wanahabari, alafu tena nenda kawape sasa wanafamilia pale, wale watoto, mama. Yes. Sasa kwa picha hiyo nzuri, wale wenu BASATA itokee kazi ya kuchora mkamnyima huyu. Amejitolea, safi sana. Ndio hivyo unajitangaza kwenye shughuli mbalimbali ikiwepo na hii. Asante mtumishi wa Mungu, karibu sasa.
Asante sana. Niombe familia ya karibu isimame kabla sijafanya maombi, na mshikane mikono. Nimwite Mchungaji Alex Mabwai, takuja hapa kufanya ombi hili pamoja na ile familia karibu walioko kwenye tenti. Naomba msimame. Mnao wajibu mkubwa wa kuitunza familia iliyoachwa.
Kama ambavyo mmeshikana mikono hivi, endeleeni kushikana, kwa sababu maisha haya sisi ni wasafiri na wapitaji. Neno la Bwana linasema katika waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 13 na mstari wa 20 na 21 linasema, neno la Bwana linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amen. Mna wajibu wa kutenda kila lililo jema, kuenzi yale mazuri yote yaliyoachwa na Bwana Mngereza, na Mungu wa amani atawalindeni tangu sasa na hata milele. Amen. Nialike mkutano mzima tusimame kwa kumheshimu Mungu tunapofanya ombi hili la mwisho. Karibu mchungaji.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ukete mahala pasiri juu mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru tena wakati huu kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu msiba unatokea hadi leo. Tumeendelea kuuona mkono wako unavyotenda kazi. Watu wametoka sehemu mbalimbali kuja kujumuika na familia katika wakati na kipindi kigumu cha huzuni na majonzi. Endelea kufariji familia kwa pamoja, endelea kufariji wanabasata, endelea kufariji kanisa pamoja na wasanii mbalimbali. Tunakushukuru pia kwa sababu uliwasafirisha hata viongozi wa kiserikali kuja kufika kuhudhuria katika tukio hili. Ni tukio la huzuni na uchungu mwingi, lakini Yesu, endelea kuwa pamoja na watoto wako. Mjane pamoja na watoto tunawaweka katika mikono yako. Baba, endelea kuwalinda na kuwatunza. Najua wewe ni baba wa yatima na mume wa wajane. Yesu, ukatunze familia. Familia ilimtegemea, lakini sasa hayupo tena. Mahali ambapo hayupo, Yesu ukawe mahala hapo. Najua sasa hivi familia, mke pamoja na watoto na mama wapo, na watu wengi wana furaha kwa sababu wanaona ndugu wapo hapa, jamaa na marafiki. Lakini Yesu, saa itafika, ndugu wataondoka, majirani wataondoka, wasanii wataondoka, atabaki mke na watoto. Yesu, ninakuomba, wengine wote wajapoondoka, wewe usiondoke, ukabaki pamoja na familia, ukaendelee kuwalinda na kuwatunza. Watakapolia ukawafute machozi, watakapochoka uwapatie nguvu, watakapokuhitaji ukawe pamoja nao daima, uwepo wako ukawe pamoja nao, ukawalinde na kuwatunza, ukawaangalie na kuwapatia mahitaji yote. Watoto wakasome, waende mpaka vyuo vikuu, mkono wako ukawe pamoja nao daima. Baada ya kuangalia mwili kwa mara ya mwisho, wataanza safari kuelekea milima ya Upare. Watakwenda na vyombo vilivyosongelezwa na wanadamu, vitaendeshwa na wanadamu wanaochoka na kusahau. Lakini Yesu upo usiyechoka wala kusahau. Upo Yesu usiyelala, ukasafiri pamoja nao wote watakaosafiri tangu mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari, ukawapeleke salama. Vyombo vyote vitakavyosafiri ukavipeleke salama, na mambo yote yatakayofanyika, mazishi yatakayofanyika Upareni yatakapokamilika, watakaporejea, ukawarejesha watoto wako salama. Tunakuamini na kukutegemea. Ukabariki hata viongozi wa serikali ambao wamekuja katika tukio hili. Baada ya hapa wataendelea na safari zao. Yesu ukawe pamoja nao, ukawalinde na kuwatunza. Wabariki katika kazi zao, katika majukumu ya kitaifa, katika mizunguko yao. Bwana ukawabariki sana. Bariki wasanii wote waliofika hapa, hata wale ambao hawakufika, wote ukawabariki katika majukumu yao na kwa namna waliojitoa, ukawabariki kwa namna pekee. Neema yako na baraka zako zikambatane na kila mmoja ambaye amekuja katika tukio hili la leo. Bwana, wameacha kazi zao, wameacha majukumu yao, wakaja hapa leo. Baraka zako zikambatane pamoja nao na waendelee kuwalinda na kuwatunza. Ni ombi letu la imani ya kwamba umesikia. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante mtumishi wa Mungu. Japo umesahau hata kutubariki na sisi tunaongoza shughuli hii. Ya Mungu. Hatujaonwa. Yani ametaja wote, sisi mtumishi kashindwa kutuombea. Bwana, labda tujiombee wenyewe. Unaitwa nani? Jitambulishe na cheo chako na nafasi yako pia. Tujiombee wenyewe sasa.
Asante sana. Nashukuru sana. Waheshimiwa waombolezaji wenzangu, basi sasa tunakwenda kwenye ratiba ya kuaga mwili wa mwenzetu. Kwa utaratibu ni kwamba tutaanza na meza kuu ambapo mtasimama mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri. Mtashuka hapa, tutazunguka katika eneo hili la jeneza ambalo limebeba mwili wa marehemu. Tukishazunguka tutaweza kutoka moja kwa moja. Lakini ombi la familia ni kwamba tunawaomba watu ambao mtapita hapa, simu zenu mweke off. Hatutapenda wala familia kuona watu wanachukua picha kwa ajili ya mwili wa marehemu mpendwa wetu Geoffrey. Kwa hiyo kwa heshima kubwa naomba tuendelee kumheshimu sasa mpaka hapo tutakapomaliza ratiba ya hapa na kuelekea moja kwa moja kule Suchi. Hivyo basi kwa heshima kubwa Mheshimiwa Waziri, naomba uongoze msafara mzima wa meza kuu. Karibuni sana kwa ajili ya kuaga mwili wa mwenzetu.
Wakati meza kuu inaendelea, tukishaaga tusiondoke, kuna chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu na ile kamati husika chini ya uratibu wa BASATA, dada yetu mpendwa Dorcas Katarin ndo ametuandalia. Kwa hiyo tutawapa pia utaratibu wa kwenda kupata chakula wote ambao tutabaki, wale viongozi wengine ambao tutabaki nao, Mungu wangu awabariki sana. Wale viongozi ambao tutaendelea na majukumu yetu, basi tunaamini mmeshiriki kwa asilimia zote 100. Na pia tunashukuru sana wote wote mnotele, wale ambao sisi tunawamudu sema asante. Asante pia BASATA na kamati yenu kutuheshimisha sisi Chama cha Washereheshaji Tanzania SAA kwa asilimia karibia kubwa tumeweza kushiriki kimatendo, wakiwepo wapambaji Mama Enjewele, akiwepo mpishi Dorka kutoka SAA pia, akiwepo MC mwenzangu Alfred Mwambeleko, yeye pia kutoka SAA, ni katibu mwenezi wa chama chetu cha washereheshaji, nikiwepo mimi ambaye naongoza naitwa PC Makame ama Sande Temba kutoka SAA pia, makamu mwenyekiti wa chama, na wale wote ambao tumewajibika kwa asilimia zote 100. DJ Shukuru ndio ametufungia mziki pia kutoka SAA, tunasema asante. Na kila yoyote ambaye ametia nguvu yake na mkono wake hapa. Kampuni ya Kuambiana ambao tumeshiriki kule nyumbani pia toka jana, tunashukuru sana. Lakini pia wote ambao umeshiriki kwa asilimia zote, mashirikisho ya sanaa zote, Mungu wetu awabariki sana. Asanteni wale wabunifu wa mavazi chini ya dada yetu Asia Darus, asante sana kwa ujio wenu, lakini pia kwa taji lenu zuri. Tunasema asante kwa kila mtu ambaye ameshiriki pamoja nasi na bado tuko nao hapa. Asante dada yetu Basila Mwanukuzi chini ya The Look Company ukiambatana na Miss Tanzania 2020 Rosie Manfere, asanteni sana. Asanteni sana vyombo vyote vya habari, ITV, Radio 1, Capital Radio, bila kusahau East Africa Radio, chini ya bosi mkuu dada yetu ambaye amebaki kule Global TV, tunashukuru sana kwa live muda wote. Wasafi TV pia tunasema asante sana. Wanamichezo wakiongozwa na Hassan Bumbuli, msemaji wa Yanga, asante sana. Hususani wale wa ulemavu usikivu Kisuvita, tunasema asante sana kwa kuja. Wasanii wote Sunda Dilu, Minzi, THT, Tuma, Mama Mipango ambaye alikuja na shairi zuri, Mrisho Mpoto, tunasema asante sana. Mama Mipango shairi lake limekabidhiwa na viongozi watalifanyia kazi na BASATA amelichukua. Mungu akubariki sana. Vyombo vya ulinzi na usalama, tunaona makamanda polisi wapo hapa, tunasema asante sana na kila mmoja asante. Pia kamati ama mafuro manager wetu Onesmo Ndinga na Bona kwa kuweza kuratibu vizuri.
Babtale tunasema asante pia. Mheshimiwa wabunge wote nasema asante. Tunaendelea kushukuru pia wote ambao tuko hapa. DJ endelea sasa na chochote, alafu tutatoa utaratibu baadaye. Nakumbushia tu baada ya kuaga tutabaki kwa ajili ya chakula ili tuweze kutengeneza afya ya mwili sasa baada ya kukaa muda mrefu hapa studio.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi.
Asante studio. Asante. Wapendwa waombolezaji ambao tunapita mbele ya mwili wa mpendwa wetu, ili kuokoa muda tunaomba kwenye familia hapo mnaweza kupunga tu mkono. Yaani kwenye familia mkifika hapa tukue pele kuwashikashika mikono pia kiafya, kiafya pia tunaambiwa tuendelee kujikinga. Kwa hiyo tupunge tu mkono ili tuendelee. Tusiwashike sana mikono. Mikono ya watu 200 300 ambao tuko hapa hatutaondoka mapema.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana tena tena tena, tutaonana tena, yani ninajua tutaonana tena, yani oh, tena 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 tutaonana tena, yani ninajua tutaonana
Itachemka sasa hivi.
tena, yani
Sawa, itachemka sasa hivi.
Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Nzima iniache, kama wewe wanipenda, mimi sitapungukiwa na chochote. Umenizingira kwa wigo, ule wigo wa Ayubu, nami ninao. Umenipa marafiki tena wazuri wa kutosha, umenipa waombaji